Mimi naitwa Godfrey Miti, ni diwani wa kata ya Buseresere, kata ambayo kiutawala ina vijiji 7 ambayo ni Buseresere, Uyoga, Kibaragalo, Mbuzi, Kibondo, Ulanda pamoja na Unyoya. Vijiji hivi tunashukuru Mungu vinazo fursa mbalimbali ambavyo vinawafanya Watanzania waweze kufanya kazi zao na waweze kujipatia kipato. Mimi binafsi wakati naingia kuwa diwani niliona kitu kikubwa ili kuweza kupunguza michango ni kuendelea kubuni miradi mingine ambayo inaweza ikaingiza kipato, na ile miradi ili kusudi iweze kuingiza kipato, tulikuwa tumepanga kwenye ODC zetu kwamba mapato haya yanaweza kubaki kwenye serikali ya vijiji ili yakapunguza michango ambayo inaweza ikawaelemea wananchi, kwa sababu wananchi wetu tunawachangisha karibu kila siku, kila wakati, kwa sababu mahitaji ni mengi, zinatakiwa fedha. Lakini mkiwa na vile vyanzo vyenu ambavyo mnavianzisha kwa mujibu wa sheria, vinawasaidia nyinyi kuendeleza yale ambayo mipango na mikakati ambayo mnayo, mnapunguza michango kwa wananchi. Kwa hiyo wakati mimi naingia, kwanza tulikuwa hatuna mnada wa mbuzi, na mnada ulikuwepo lakini ulikuwa hauko katika hali nzuri. Lakini mimi nilipoingia tukaamua kutafuta eneo ili kusudi tuweze kutoa huduma kwa Watanzania, lakini wakati huo basi tuwe tunapata walau riziki ambayo inaingia. Kwa hiyo maeneo tukayapata maeneo kwa watu. Basi kwa sababu mimi kama diwani niliona hata vile vyanzo ambavyo havistahili kwenda kwenye halmashauri zetu ni vizuri tu viende kwenye halmashauri, kwa sababu ziko kata zingine hazina vyanzo vya mapato. Kwa hiyo hizi kata zetu ambazo zina vyanzo vya mapato viingie kwenye kapu la halmashauri, sisi tunufaika hata na ile 20% ili iweze kutusaidia michango mingine, na zile fedha zetu tu tumetoa sapoti kwenye kata zingine ambazo hazina vyanzo. Kwa hiyo tuliamua kuanzisha vyanzo vipya. Mungu tunamshukuru, tukaendelea kupambana na kufanya nini. Tunavyo vyanzo vingi ambavyo vinaenda kwenye halmashauri ambavyo sasa tulitarajia ritani yake itakapokuwa inakuja basi tuzipeleke kwenye maendeleo. Kwa mfano mimi nilianzisha kituo kidogo cha tulianzisha zahanati hapa Buseresere, ambapo mimi kama diwani nilijenga msingi kwa fedha zangu, nikatafuta wadau, tukajenga, tukainua mpaka kufika kwenye lenta, nikiamini zile 20% zinazotoka kwenye maeneo yangu ningekuwa ninazipata kwa wakati zingenisaidia nikamaliza lile jengo. Leo mpaka lile jengo pale limesimama, lakini mapato yetu yanachukuliwa, 20% hazirudi. Na mimi labda ningeiomba serikali itengeneze utaratibu na mfumo, kwa sababu halmashauri nyingi hazipendi kurudisha hizi 20%, na wakati zile 20% zipo kwa mujibu wa sheria, zipo kwa mujibu wa utaratibu. Wasije wakafikia hatua mpaka madiwani wakakata tamaa kuanzisha vyanzo vingine, kwa sababu wanapoanzisha vyanzo vingine ili halmashauri iweze kuchukua pale ni lazima na yenyewe invest. Lakini katika vyanzo vyetu unakuta halmashauri haijainvest hata shilingi moja, lakini yale mapato yanayopatikana pale wanayabeba yote, hata 20% na yenyewe hawairudishi. Kwa hiyo wanatusababishia migogoro kwa wananchi wetu, kwa sababu tunawaambia tumeanzisha chanzo hiki, asilimia zitakazokuwa zinapatikana hapa tutafanya hivi. Sasa mpaka naelekea kumaliza muda wangu, jengo lile la wamama kujifungulia limesimama, na wakati tulikuwa tuna uwezo wa kulimalizia. Mimi ningeishauri labda serikali, kwa sababu sisi ndio madiwani wa hizi kata ambapo vyanzo vinatoka, utengenezwe basi mfumo ambao utakuwa ni rafiki. Pesa zinapokusanywa zibaki pale pale moja kwa moja, kwa sababu tunapoziingiza kwenye halmashauri unakuta wao wana mahitaji zaidi kuliko huku tunakotoka. Sasa unakuta wao kwa sababu hela zimeingia kwenye akaunti zao zinaleta shida. Leo hii hata ukizunguka kwenye kata yangu ya Buseresere, nenda kaangalie swala la usafi. Usafi zamani tulikuwa tunakusanya sisi fedha tunawalipa wale wanaofanya usafi, lakini leo hii watu wamekataa kufanya usafi, mji wangu mnanuka, fedha watu wanalipa zinaingia halmashauri, kuzirudisha inakuwa shida. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo vinaleta shida na mikanganyo kwenye maeneo yetu, vinatusababishia migogoro isiyokuwa ya lazima, kwa sababu hizi kata ni kubwa, hizi kata zinachanga, hizi kata zinalipa, hizi kata zinaanzisha vyanzo vya mapato, lakini sasa visiporudishiwa ile 20% ni kwamba wanakuwa wanavikata miguu. Lakini serikali ikipanga utaratibu mzuri, kila diwani anapoanzisha chanzo chake cha mapato aweze kukisimamia. Tunaweza tukawa tunaleta hata wakaguzi wa halmashauri wazikague zile fedha zitakapoingia kwenye kata, kwenye akaunti yangu ya kata, namna ya kutoka zitatoka kwa kufuata utaratibu wa kifedha. Tunaweza tukaomba hata wakaguzi wa halmashauri wao wanakuja kukagua hizi fedha. Leo wakaguzi hawezi kuja kukagua hizi fedha huku chini. Wenye vitu wa vitongoji wanakata tamaa kwa sababu wanapokusanya fedha hakuna ritani inayorudi. Kwa hiyo unaweza ukajikuta hata hizi fedha katika ukusanyaji wake zinaleta changamoto, zinatoa gap kwa baadhi ya viongozi kwa sababu zinakosa usimamizi. Kwa hiyo inabakia ni matatizo juu ya matatizo. Kwa hiyo mimi ningeishauri halmashauri Hizi fedha zinazotoka kwenye kata zetu ziwe na utaratibu. Tunazo akaunti, wale watu wanaokusanya wachukue fedha waweke moja kwa moja kwenye akaunti zetu. Zile zinazohusu halmashauri ziende moja kwa moja kwenye halmashauri, kwa sababu kuzirudisha leo ni miaka 3, tunaenda huu mwaka wa 4, tunabaki tunapigizana kelele, jambo ni lile lile. Mimi nimemaliza pale mwaka wa kwanza tu, lakini mpaka leo mwaka wa 3 tunapigizana kelele kwa rasilimali zetu. Halmashauri haijawekeza chochote, lakini bado inachukua. Halmashauri ikiambia basi tengeni basi eneo ili kusudi muweze kununua. Kwa mfano kama hapa sisi tuko kwenye floor ya mifugo. Unaona, tuna mifugo mingi inapita hapa, inakwenda Katoro, inakwenda Geita. Tutafanyeni compensation tupate eneo, kwa sababu hata hilo eneo lenyewe la mnada wa mbuzi ambalo linaingiza fedha kwenye halmashauri, sisi kama kata tulienda kuliomba kwa mtu, yule mtu halipo hela. Hela zinazopatikana pale zote zinaondoka. Wanatusababishia kugombana na wananchi tunaowaongoza. Wanatuamini, wanatupa maeneo bila malipo, ili kinachopatikana waweze kulipwa. Hawalipwi. Halmashauri haitaki kufanya compensation ya maeneo, yenyewe kazi yake ni kuchukua fedha. Sasa itafikia hatua sisi tutarudisha haya mambo kwa wananchi ili waweze kuamua ni nini wanachokitaka. Inaweza ikasaidia zaidi, lakini kikubwa ni fedha zinazopatikana kwenye halmashauri, kwenye kata zetu zitengwe moja kwa moja, zisiingie kwenye kapu la halmashauri. Halmashauri wamekuwa na matumizi ambao hawawezi kukumbuka mahitaji ya hao watu wa chini ambao wanazalisha, ambao walitakiwa warudishie income yao ambayo inatakiwa irudi kwa wakati. Unaona, sasa inapokuwa hairudi kwa wakati inatutengenezea migogoro sisi ambao tulijiaminisha kwao. Kwa hiyo ni changamoto sana. Kwa hiyo serikali tunaomba itusaidie, uwe mpango wa muda, uwe mpango wa nchi nzima, kwa sababu awamu za kwanza tunashukuru, zamani ilikuwa hizi zinachukuliwa ni tenda za watu. Tenda tukaishukuru, tukapiga kelele kwenye serikali ikafuta zile tenda. Hivi vyanzo vinasimamiwa na watendaji. Mtendaji unakuta una mtendaji hapa, lakini una vyanzo zaidi ya vitano. Mtendaji hawezi kukusanya vile. Kwa hiyo tukataka kwamba hivi vyanzo walau tutumie vikundi. Tumehamasishwa sana kutumia vikundi ambavyo vingeweza kusimamia hizi kazi, vikaweza kujipatia mapato, na bado fedha zinazopatikana tukaziaudit, na zile zinazostahili kwenda halmashauri tukawapa halmashauri zikaingia kwenye akaunti ya halmashauri, zile zinazobaki kwenye maeneo yetu zikaingizwa kwenye akaunti, tukabaki na slip. Namna ya kuzitoa tukafuata utaratibu wa kifedha. Unaona, kwa sababu hizi akaunti za vijiji zina utaratibu wake, hakuna mtu mmoja anaweza kaenda kuchukua hela. Akaunti za kata zina utaratibu wake, hakuna mtu mmoja anaweza kaenda kuchukua hela. Kwa hiyo fedha zikiingia mle zitatoka kwa utaratibu wa kifedha. Na mimi kwenye kata yangu nitaomba wakaguzi wa ndani wao wanakuja kukagua fedha zinavyoingia na kutoka. Hilo tunaweza tukasababisha kuwa kwa maendeleo, kwa sababu maendeleo tunayotegemea sasa hivi mengi yanatoka serikali kuu, lakini mapato ya ndani tunaweza tukatumia mapato ya ndani na bado tukapata maendeleo. Serikali kuu tunaishukuru sana inatusupport, lakini mapato ya ndani bado tunaweza tukayasimamia vizuri na yakajenga miundombinu bila kutumia hata nguvu kubwa tunazotumia kutokana na wananchi, kwa sababu wananchi unawachangisha madarasa, unawachangisha zahanati, unawachangisha kituo cha afya, unawachangisha madawati, unawachangisha nini. Kwa hiyo michango ipo na ni michango endelevu. Huwezi kuambia wananchi wasichange, wanaendelea kuchanga, lakini michango inapokuwa ni mingi sana, ndio maana sisi kama viongozi tunatafuta njia mbadala, ikiwa ni pamoja na kuanzisha miradi mingine ili tuweze kuwapunguzia michango wananchi ambao.